Kwanza nikuuliza, yani mtoto halina akili hili.
Sasa
Akimtapeli.
mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Osam, tupo na Osam mwenyewe. Mama Osam, vipi bwana?
Safi, kwema.
Kwema?
Kwema.
Uliniambia oh bwana mimi hati yangu nitaiona tu, niambie sasa.
Hati yangu mimi nimekwambia ipo, sina shida, hofu kwake mwenzangu.
Osam, hati ya mama iko wapi?
Nishamkabidhi mwenyewe. Hapo anajua mwenyewe kaiweka wapi sasa. Akiweka vibaya usinisingizie mimi atakuwa panya.
Sifanya wewe sasa ukanigeuka tena mara ya pili. Make ueleweki wewe.
Mama Osam, hiki kilichofanyika kinaonekana kimefanyika kibabe sana. Kimefanyikaje kwanza nyinyi kuhakikisha kweli Mama Khadija leo, Mama Khadija wa kutoa machozi?
Leo yani mwanangu alichofanya nimefurahi sana kwa sababu yule dada kazidi sana. Yani kapatikana Osamu alichomfanyia vizuri sana. Kwa sababu gani? Alikuwa anajiaminisha nini? Huyu mtoto sio nini ni muonge. Kwanza mimi nilichomuona hana akili. Wewe utatoaje hati eti kisa mapenzi unataka kuolewa unatoa hati, hana akili yule. Yaani Osamu ulichokifanya mwanangu. Big up mwanangu. Hey, vizuri sana.
Lakini wewe siku zote ulikuwa unazuia Osam asiwe na Mama Khadija. Ulikuwa upendi kweli au ulikuwa unapenda?
Ni kwa spendi awe na mama Khadija kwa sababu si ndio hivyo na mambo ya yani kamweka msukule kwanza vitu vingi alivyomfanyia mwanangu.
Sasa mimi mama utanikatazaje nisiwe na Mama Khadija? Haichikile sasa ningekilipiza vipi? Mama Khadija kaniweka niwalishe misukule yake, niilishe mitaira yake ile ndani, mimi tena nisafishe chumba chake cha uchawi. Alafu mimi chiki sasa ningelipiza vipi? Unafikiri unavyonikataza kataza?
Sasa mimi nilikuwa sijui ile.
Watu tunaishi mjini kwa target, ndio maana nakwambia mama tulia, mimi mtoto wa kiume ujue. Kwa hiyo ninavyokuambia tulia, one time moja unatulia.
Sasa mimi nilikuwa sijui, hujaniambia ungenipanga mama bwana moja mbili tatu. Mimi nilikuwa ndio maana nilikuwa na yani sitaki hata kusikia uwe na yule mtu.
Tatizo mama wewe mimi ningeshindwa kukupanga wewe mama kilukumani una. Yaani ningekupanga angeshatapakaa mtaani.
Amna mimi hata singesema kwani mimi mbea.
Swala la ndoa tu nimekuambia ushaanza kutangaza mtaa mzima wakati ndoa yenyewe ilikuwa ya mchongo.
Jamaa.
Haingekuwa ndoa ya kweli ile.
Sasa unajua mimi nilivyoona kataza kwa sababu mimi nilikuwa sitaki, ndio maana nilikuwa natangaza. Kwa sababu nilikuwa simtaki yule mwanamke simu, yani mimi nilikuwa simpendi.
Sasa umpende ningekwambia nataka kuuza nyumba, yani ungeleta tu kipingamizi ungesema tu. Eti ananiambia eti nataka kuuza nyumba. Si uongo tu anamtaka Mama Khadija. Yaani ile kuhusu swala la nyumba ungeiongelea kidesign yoyote. Na sikutaka kukuambia.
Kwa hiyo sasa mwanangu imekuwaje?
Kwa hiyo nini?
Kwa hiyo unanitoaje kwanza?
Na wewe unataka sasa, wewe unahusika vipi?
Sasa nisitake kwa nini jamani? Si ananipa na mimi mama yake.
Wewe.
Shauri yake. Kama atakula peke yake.
Osam hata kumnunulia vitenge. Hata kumnunulia kitenge.
Mama kwanza acha mapipi. Sikia nikwambie. Zile hela kweli tumezipata. Mimi nimeingiziwa benki na kila kitu nishakabidhiwa unavyoniona hapa. Kilichotokea nimedraw hela kadhaa, nimemkabidhi Mama Juma, Mama Latifa.
Jamani. Haya, wewe mama Latifa anahusikana na nini na ile nyumba?
Sasa mama anataka kubwa tusichokijua Mama Latifa yule ndo tumepanga mipango ndo katafutia madalali.
Kwa ndio kukutafutia madalali ndo kumpa. Umempa bei gani kwanza nikuuliza? Yaani mtoto halina akili hili.
Sasa unakuwa mkali vipi wewe, kwani hela yako?
Akimtapeli.
Hawezi kunitabea Sasa ukule benki password yangu mwenyewe.
Si ndio kashamba yake?
Kila kitu changu mwenyewe nimesaini mimi mwenyewe na vitu ninavyo mimi. Kwa yule mimi nimefanya tu kama kumpa ile asante.
Mimi nikajua umemkabidhi hela zote.
Sio hela zote, mimi chizi mpaka nimkabidhi hela zote.
Sio ujue kama Khadija naye alichofanya alichofanyiwa.
Mimi sipo kiivo. Yaani nimeteseka dawa mwaka wa 9. Tunakula maharage afu dakika ile kamkabidhi mtu la kizembe zembe.
Ila yule mwanamke yule alikuwa anajiona yeye ndio yeye.
Nani dada?
Yeye nakwambia yeye yani yeye shujaa nakwambia. Lakini ulichomfanyia
Mosha ameoshwa.
mosho kwa oshwa leo jamani. Kweli nasikia kweli huo msemo upo. Sijajua kama utamfanyia vitu kama hivyo. Naona akikuona hataki hata yani sijui kama atakutamani tena nakwambia.
Umemwambia kwamba alikuja hapa kasi sana.
Ndio na sasa tunaanza hapa. Kaja hapa nakwambia balaa mtiti wake ananidai hati. Nikamwambia mimi sijui. Wewe unajua, nikamwambia hapo hapo. Nyinyi mmegawana kimapenzi yenu. Kwa hiyo mimi sijakuwepo na wala mjanishirikisha.
Unaona, kwa hiyo msinisumbue, mtafute. Nakwambia nikimpata, niambie mwana yuko wapi? Unajua mwana alikoenda? Nikamwambia mimi sijui. Mbona una wasiwasi? Mbona umependeza? Hata pressure. Nikamwambia niwe na wasiwasi na nini? Wewe mwenyewe nikamwambia mimi mwenyewe kwa sababu kaniibia nimemdanganya. Kumbe wewe ushanipa mzigo. Na huyu hapa nimewote wawili wadanganya.
Ulikuwa unanidanganya, sawa? Mimi sina shida.
Sasa yule mama ule si mchawi kwanza, nasikia ana kioo kama hichi. Akifanya hivi anakuangalia kokote ulipo. Sasa tulipo hiki kile kioo kipo wapi?
Au umemwibia na kioo?
Zinachuja dawa, saa nyingine zinachuja.
Sasa mimi nimeuza ile nyumba ndani kule kuna mizizi kaifu, yani sikumpata muda kuifukua midawa yake.
Kwambia.
Nimeuza nyumba na uchawi wake.
Wake haya. Ataazilika yule.
Mama Hadija.
Kuna watu walikuwa wanakusema sana Mama Osam, Mama Osam una akili, kwa nini unaona mwachacha tu Osam? Unaona uvumilivu sasa umekuja kulipa.
Uvumilivu ula mbivu, nimeamini kweli. Kwanza kamtesa sana mwanangu yule mwanamke. Mwache amkute bwana wewe. Kwanza tumemchoka, yani mimi nimemchoka, ni nina furaha. Japo alikuwa shoga yangu. Lakini nina furaha balaa, sijui nifanyaje.
Alikuwa anasema yeye Mama Osam mnakupaga vijola.
Hamna lolote, vijola vijola gani bwana, alikuwa anajipamba tu.
Kwa nataka kusema hana lolote.
Ana maisha kwa kawaida tu.
Sasa tilipo hivi vijola vilikuwa na kuzugia zugia utavaa mama vya Kongo, vijola vya Kenya, vijola vya Mombasa.
Va Mombasa.
Yaani mpaka uchoke. Wewe si unapenda kuvaa vijola? Yaani tilipo hii utavaa mpaka uchoke wewe.
Anasema
Umesema atavia au atavaa?
Atavaa mpaka achoke yeye. Yaani hiyo kama nimeongea kuvyaa, yaani hiyo imepitiliza. Yaani unajua una furaha hadi kuongea unashindwa.
wewe pole Mama Hadija, utanitafuta.
Enzi zangu nilikuwa enzi za shida nilikuwa sijawahi kutumia mama kile cha kufutia futia jasho.
Kutesa kwa zamu.
Siku hizi hata jasho silitaki mwilini mwangu.
Jamani. Hey, kwanza jana aanze kukukandia sasa. Mtu wenyewe mtoto wako ana mijino, angalia sauti yake. Sio yani maneno jana akakuponda.
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Ndio. Hey.
Hayo maneno ya mkosaji.
Baada ya kuibiwa hati ndo amekumbuka.
Hey. Ala Mama Hadija.
Mama Osam huku ni kupenda gani mtu inafikia anapenda mpaka anaamua kuhonga kila kitu?
Ana akili yule, bora angeomba ushauri kwanza kwa mtu. Lakini anakurupuka.
Sasa ana akili vipi? Kama ana akili mimi ziangu tuzipataje?
Na mimi bado namlaumu. Hamna mapenzi hayo. Hata kama wewe ushamuweza, lakini hamna mapenzi hayo.
Hivi jamani,
Eti ndoa utoe hati yako ya nyumba.
ujua umama, mbona babangu mimi kakukabidhi wewe hati?
Afu kweli. Au unaona unataka umpige baba?
Mbona
Mimi siwezi kumpiga mume wangu.
Mbona amekukabidhi?
eti kisa ndoa tu Osam baba Osam kakukabidhi.
Sikiliza. Sasa mimi nishaolewa. Tofautisha naye, yeye alikuwa anaitafuta ndoa. Ndio maana akafanya hivyo. Lakini mimi nimekuja nimeshaolewa, nipo ndani na mimi ndo nimekabidhiwa na mimi kama niweke. Sio kanipa moja kwa moja kwangu.
Sasa ndo kama hivyo wewe mwenyewe Osam unaweza ukabadilika. Kama wewe mimi damu yako na mimi roho yangu siku muda wote inabadilika, na wewe mwenyewe utakosa kubadilika.
Nimbadilikie babako.
Sasa
Nitakuwa nimejikomoa mwenyewe sasa.
hapa tufanye mchongo. Mimi sina miela na wewe tuuze kibanda cha baba afu tukaishi huko.
Mchongo Koma kabisa. Sitaki.
Sasa hivi tukiungana yeye na hela zake mimi na hela zangu tunadondosha bomba mjumba.
Aka. Hicho hicho kibanda kinanistiri kibanda changu. Aka. Sio kama Mama Hadija bure akanikuta naye ukinidhulumu manake wewe naye udude wewe.
Kwa hiyo mama sasa,
Yaya.
kwa hiyo sasa mama mimi miela niifanyaje?
Sitaki.
Maana nini nani?
Hiyo miela hiyo kwanza.
Mijihera.
Mijihela hiyo. Cha kufanya mwanangu. Kanunue kiwanja. Ndio la umuhimu kwanza. Alafu mambo mengine yanakuja. Jenga kijumba chako kisimple tu. Kiwe kizuri kizuri, kishatoka hapo ukishatoka hapo unaoa mwanangu.
Vyumba vyako vitatu au vinne. Sebule mbili.
Kwanza ukishajenga kama bado inatosheleza hiyo hela yako, unaenda zako kutafuta biashara. Ushakuwa na biashara yako, unatangaza ndoa, ndoa bonge la ndoa. Hey.
Ndoa yenyewe za ukubondeni. Ndoa na mvua mimi nataka.
Hey, Mama Hadija atakoma, atajuta kuzaliwa. Hey.
Sema twendeni mbele na kurudi nyuma. Mimi mama uwe sawa vizuri,
Umeshaanza kumtamani Mama Hadija tena.
mimi kujenga nyumba mimi siwezi.
Hey. Mama, basi kaka heshima ba.
Yaani najua kishajenga nyumba nikifa nyinyi mtagombania.
Tume wangu.
Mtagombania.
Kama tukianza kufa sisi wewe ukabaki.
Yaani sasa mama Zumu ushaanza kufa yeye afu hati mimi ndo kamkubwa nakabidhiwa.
Una akili wewe?
Ya mama.
Usichukie, yani nimesema ni ashumu. Ndio wewe ushakufa, baba kashakufa, fuati na kabidhiwa mimi kaka mkubwa.
Hey, kwani usikae nayo sasa? Na wewe ndo kila kitu.
Tuseme inshallah.
Ofu kwako ila sije kaniua tu maana watoto wa siku hizi mmebadilika nafsi na roho zenu zimebadilika.
Mimi siku wewe utakufa na amri ya Mungu, lakini hilo jumba mwaka wa kulimiliki mimi. Yaani ule mwanangu Maila anaishi kitajiri. Kwanza asomi Santi Kayumba.
Kwa sababu unalipiga kwanza, unatafuta kwanza mteja, mimi dalali.
Hiyo kazi kwako.
Yaani ile nyumba kwa sababu sisi tumezaliwa tupo hawa watatu.
Watatu. Na mkubwa ni wewe.
Na mkubwa ndo mimi. Wale wengine kwanza wote naweka machizi.
He? Wewe una akili wewe?
Yaani chini sina mambo mtangazaji nina akili vipi?
Ili iweje?
Yes, ndani ya
Sasa utaanza kufa wewe, wale utawaacha.
sikia sasa mtangazaji. Mimi
Mama Samba, mbona namwombea mtoto vibaya?
Ataanza kufa yeye, ataikaja wanangu uchizi. Ili mradi wahangaike.
Sasa ili wasisumbuane kwenye nyumba.
nimesaini miaka 100, nimesaini miaka 100 kwa Mungu mama.
Wasisumbue nyumba kajenga yeye. Mwaka 100 wewe Mungu mpaka ukasaini miaka 100. Kwa hivyo basi mitume yote isingekufa.
Kwani mimi si ndo mimi mwenyewe nimeandika na kalamu yangu miaka 100.
Ai, hata kama.
Miaka 100 kwa Mungu. Sasa nisikilize kwanza mtangazaji nikwambie. Ukiona huyu mzee kashakufa, baba kashakufa, picha linaanza wale wadogo zangu wote naweka machizi. Sawa? Yaani ile uchizi ninaweka wale wa faida. Ambao yule mwingine akimwaga udenda, mimi huku mitipula inaingia. Yule mwingine akipiga kelele kila baada ya dakika 2, mimi huku.
We fanya hivyo uone albadili kama haijakurudia.
Wewe hutaki familia iwe tajiri?
Sio utajiri kiivo, atafute kwa jasho lake.
We mama.
Kwanza usinichanganye, nitaenda kumfuata yule mama, unajua alikuwa shoga yangu yule. Usinione nitaenda kumfuata kule akuletee pila.
Hutaki hela.
Oho.
Hutaki hela.
Sitaki hata hizo hela kwanza za haramu.
Tena.
Za dhuluma. Si ananikera hapa. Wewe uniwekea watoto wangu mazezeta kisa hela zako wewe. Wewe vipi wewe?
Yaani wewe
Hawa ndio wanaoua ndugu zao kwa ajili ya urithi hawa.
Mbona umebadilika ghafla?
Sikanikera. Maneno gani ya kuniambia?
Kwani sasa si mpaka ufe? Si mpaka ufe.
Ndo ataanza yeye, mimi ataniacha.
Maanake wewe hapo
Na ninavyokuambia akifanya kazi hiyo, mimi nimetangulia, mume wangu katangulia, akifanya hivyo mbona namtokea kila siku huyo, atakuwa na amani? Hiyo nyumba atakaa wasubutu yake.
Hivi kwa nini?
Hey, namtokea kila siku nitachokuwa namfanyia. Allah kibaru atajuta.
Afu tusiongee hivyo. Nataka nijiulize swala moja. Utamkuta marehemu labda ni Mkristo, si ndio? Anazikwa na shela lake la thamani kaburini. Lakini ule mzimu ukianza kuwasumbua watu unawasumbua, unakuja na nguo nyeupe. Sasa lile shela la thamani analiachaga wapi?
wanakodisha kule sinako kule kuna harusi zinaendelea. Hujawahi kusikia harusi ya kando?
Sana shangaa kwa akashaona watu wapumbavu, watu wamemvisha nguo ya thamani anakuja kuwatokea na ili gauni ili dude jeupe. Sasa mama wewe ukija kunitokea utanitokea na nguo gani?
Ndio utajua. Sasa mimi kwani mimi nilipata picha mimi nani? Mimi Mkristo. Mimi zile zile nazozikiwa nazo ndio kutokea wewe.
Kwa sababu utafungwa huku na huku, kwa utakuwa sikuoni sura.
Kwanza kaa pipi. Kaa pipi ndio utajua sasa.
Bwana wewe nitokee tu mimi, yani watoto wako machizi nitaweka lazima wewe nitokee.
Haya. Ndio nakwambia na wewe ukae kwa amani, kai kujua.
Sasa mbona mmeanza kugombana kabla hata hela zenyewe hamjaanza kuzitumia?
Si ananikera huyu.
Asija kama Madia ndo tayari na waroga huko na wachanganya.
Hadija hizi hata kutuloga. Amloge Osama, anloge mimi ndo nilomuibia hela.
Bwana yote kwa yote hapa tulikuwa tu ni utani, siwezi nika.
Ngoja kwanza Osam kabla tujafika kwenye utani. Kwamba wewe unataka kama anamloga mloge Osam kwa sababu wewe hujamwibia hela. Kwa hiyo na hizo hela anazosema akupe Osam.
Amloge sana. Si anipe tu kwa mapenzi yake, kanipa mama. Atumie hela kwanza, zingine azibakishe. Mtu wenyewe unamjua yule. Maji kupwa, maji kujaa. Saa yote anabadilika. Mchawi unasukia mizizi yake kaenda kuichukua hiyo, utatembea na kaptula kichwani.
Bwana huyo kama siku hizi kama mchawi apite huku.
Haya. Jiamini hivyo hivyo.
Okay, Osam unasema ulikuwa unatania tu.
Japo umemkomesha.
Ndio sasa mimi nilikuwa natania tu, siwezi nikawaua wadogo zangu, naipenda familia yangu.
Sawa. Hapo mwanangu kweli.
Na mama unampenda.
Yaani napenda familia yangu, yaani nikiongelea ufamilia jumla nimejumlisha die. Napenda familia yangu yote kiujumla.
Ndio yaani ni vizuri sana.
Lakini kama inatokea bwana nakwambia ndo unatakiwa umtoe mama hapa au ufe wewe. Kwa sababu mwenzako kashaishi sana.
Kwanza mimi mwenyewe sitokuwa mpumbavu kiasi hicho. Ambao niambie afe mama au nife mimi, ukiangalia mimi hata miaka 80 sijafika, mama yangu kafika. Wewe unafikiri nani hapa anastahili kufa?
Si wewe ambaye bado huna majukumu mengi kwa sababu huna hata watoto wengi.
Kwa hiyo mama atatangulia tukivyo.
Wewe hapo kama alivyokuambia mtangazaji, kula kulala, sawa.
Yaani mama ushakula michumvi yote. Toka uzaliwa umeshamaliza vipakti vingapi vya chumvi?
Hata vikiwa 30 wewe nakuhusu nini?
Mimi hata 12 sijafikisha, afu eti mimi ndo nife.
Umeona wapi?
Basi ingekuwa hivyo mtu mtoto anazaliwa leo kesho anakufa. Kala nini yule kabisa? Hata ugali yenyewe hajaanza kula.
Yule mashallah, astaghfirullah. Mungu mwenyewe kaamua kumchukua kiumbe chake kwanza huko tunaenda kukufuru mama.
Piga tafufu.
Chengine mama wewe hapo usitokijua kwamba yani akijitokeza tu mtu ana milioni zake 10 au uhai wako unaondoka.
Mimi
Mtu kaja na milioni 10 mkononi, muue mama yako.
Nyinyi watoto wa siku hizi ndio maana mnakuwa na laana. Wewe uko lazi uchukue milioni 10 umtoe mama yako, si ndio? Utakaa nazo na wewe milele hizo.
Kwa sababu mama mimi hata wewe nikisema nisichukue zile milioni 10 nikuache wewe utakufa tu. Kwa bora hata nikutangulie.
Na hizo milioni 10 wewe huwezi ukazipata. Au wewe Mama Osam unaweza ukazipata milioni 10 kabla yako?
Nazipata, kwa nini sizipate?
Basi mpe Osam hizo milioni 10.
Ntampa, ngoja nizipate.
Sasa mako zipate lini? Wakati unaweza kufa kabla, si bora?
Kwa nini huyu mama ndo anataka watoto wake tufe maskini?
Hamna.
Wewe ushakula chumvi, acha tukuue sisi tumiliki mitipula.
Ah, kwa hiyo wote wanaokuwa matajiri wanaua wazazi wao, si ndio?
Wewe unajuaje utajiri una siri kubwa? Kuna mtu anauza magazeti lakini ana nyumba hizi.
Ah, watu sio wajinga bwana. Wewe uze magazeti uwe na nyumba mbili?
Eti.
Nyumba 4. Anauza tu magazeti yale barabarani kwenye madaladala. Ana nyumba hizi 4. Hii Dar es Salaam.
Ah, tunachezewa bwana. Kuna kitu kinapita round about hapo.
Muongo.
Lazima kuna kitu kinatuzunguka.
Ndio maana namwambiaje usiseme hivyo, kama hajamuua baba yake mama yake, au kama bila hivyo sengine kuna mtoto wake ambaye alishamzimishaga. Kwa mimi uniambie nimuue mwanangu Maila, kitu kama hicho hakiwezekani.
Sasa kwa nini usitoe kizazi chako ulichokipatia shida, kaofu ukajua uchungu wake? Wewe unataka unitoe mimi kweli Osamu, wewe una akili?
Kwani wewe Mama Osam hutaki kufa?
Yaani masomo anaogopa kufa kati mtu mzima umri ushaenda.
Nitakufa kwa ahadi.
Ndio, yani hutaki Osam afanye mambo ili angalau apate hela.
Bora siku zangu zishafika ndio nife, lakini sio kwa kunitoa. Iseti utajiri.
Kila kitu ni ahadi.
Hizo sio akili. Ndio hata kama we
Mimi nikikutoa ndo ahadi yako ilipangiwa ufe kwa ajili ya kukutoa mimi.
Kwa sababu kama haijapangwa ukufa, huwezi kufi. Hata kukata na panga huwezi kufa kama haijapangwa.
ni mateso tu.
Kwa hiyo sasa wewe unasemaje? Labda ndio hivyo nitakuwa familia yako itajirike kupitia wewe.
Ah, sio kweli bwana.
Bwana siwezi nikamuua mama Osamu. Hivi wafikiria tandam kama hili mama yangu. Mwili una mafuta baba Osamu ujue katupa hela mpaka mwili umekuja. Leo hii nije kumzimisha tu kizembezembe afikiri.
Ah, hizo hela kazitupa hela gani?
Si unapokulaga.
Kwa mama Osamu mwili umekuja bure huo.
Mimi
Kweli mtu hana hela hivi anaweza kana. Au Michael usikia kuna ombaomba mnene.
Eti.
wapo.
Ombaomba mnene ni mpelelezi huyo.
Na ukiona mtu anakuja kuja kwenye vijiwe vya watu, anajifanya fanya yani yeye yupo yupo ana connection, ana kazi, ananyosha tu pombe, mnakunywa kunywa tu kifarafara.
Yeye tena kaigiza.
Shtuka.
Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali unaweza ukasubscribe kwa sababu kama hutaki acha.